الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qadha fa abram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah adkhul biha kabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahada. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها.
Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad, law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwa Allah wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza ma'a al-muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunnazi Bwana Mtume Muhammad, na ninamuomba yeye Allah anipe uchamungu kabla yenu nyinyi, kwani walladhi ya'muru nnasu bittuqa wa ghaira taqi, anayewaamrisha watu kuwa wachamungu lakini yeye mwenyewe ni sifrul yadain, hana uchamungu, hana tofauti na mshumaa ukiwaangazia watu lakini wenyewe umebakiwa na giza. Yaumul Eid, Eidul Fitri yauma yuftiru nnas, wa Eidul Adha yauma yudhahi nnas. Tuna sikukuu mbili kila mwaka. Tuna Idi Fitr ambayo ni siku ambayo watu wanaftari baada ya Ramadhan, lakini tuna Eid al-Adha au Udhiya au Eidul Hajj, ni siku ambayo watu pia wanachinja. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Kuchinja ni ibada nzito na inaandamana na sawa bin sawia na siku ya leo. Sikukuu hizi zilianza mbali sana. Bwana Mtume kadima fil Madina, alielekea Madina pale akakuta kuna kabila za Aus na Khazraj, huma yauman yalabuna fihima. Uislamu tabia yake hauvunji culture na desturi na tamaduni za watu. Uislamu hauhalamishi mila ikiwa ile mila haiharamishi aloihalalisha Allah au haihalalishi aloiharamisha Allah. Ikiwa ni mila, ni tamaduni za watu, lakini zinahalalisha aloihalalisha Allah, Uislamu unaichukua mila hii. Uislamu ulikuta hijama, cupping sunna, chuku wakifanya mpaka wa China, na Uislamu ukakubaliana na jambo kama hili. Uislamu umekuta kuna watu wengine wana ndoa, lakini wakisilimu, kwa sababu ndoa ni jambo la kheri, Uislamu unapokea, hakuna kufungishwa ndoa upya. Hadha islamina alazima, huu ndo Uislamu wetu msafi na mtakatifu. Sasa akawakuta kule Madina wana taratibu zao, kila mwaka wanafurahi mara mbili. Mtume akamwambia, kad abdalakumullahu, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni, iendelee hivi hivi, lakini kaifanya bora kuliko hivi mnavyofanya. Ziendelee tamaduni zetu, lakini hii sikukuu ya mwanzo tuite Eidul Fitr na hii nyingine tuite Eidul Adha. Walaqad adhana Allahu lana bilfarhi wasurur, Mwenyezi Mungu sisi kama Waislamu ameweka kipaumbele kutupa idhni ya kufurahi na kushangilia. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Waambie kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na rehema yake. Rehema imekuja mambo mengi, lakini miongoni mwayo ni Mtume Muhammad. Watu wafurahie. Na Uislamu umehimiza kuheshimu hivi vitu au mawasim makubwa. Dhalika waman yu'azzim hurumatillah, atakayetukuza hurumatillah, vile vitakatifu vyake Allah. Sheikh Uthaymin mufti wa Maka anasema hurumatillah ni amakin muhtaram, ni ile miji mitukufu. Lakini akasema hurumatillah al-ashkhasul muhtaramin, wale watu watukufu, kumheshimu baba mama, kumtukuza Mtume Muhammad. Hapo asema hurumatillah almawasim muhtaram, hii miusimu mitukufu. Waman yu'azzim hurumatillah fahuwa khairun inda rabbih, kama mtu atafuta kheri basi atukuze siku kama hizi, siku ya Ijumaa, siku ya Idi ndogo na Idi kubwa. Hizi ni katika hurumatillah. Waman yu'azzim sha'air Allah, na atakayetukuza zile ishara kubwa kubwa za Allah, fahuwa min taqwal qulub, ndo uchamungu wa nyoyo hasa. Kwa hiyo ni uchamungu na ni alama sisi ni watu wa peponi. Ndio maana laqad ji'na hahuna, tumekuja kuitukuza hii Eid. Wengine tokea mwezi ujao walikuwa wakifikiria Eid kwa nguo, kwa mavazi. Huu ndo uchamungu wa nyoyo, na haya ndo mambo yetu, na haya ndo mambo yetu. Lakini hii Eid inatukumbusha mengi ndani yake. Tukumbuke kidogo kwa nini tunachinja. Wallahi taala umai, nitumie msemo wa ulama ubulagha wa fusaha wakisema airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a. Nafikiri tutapata hisia kidogo, tukumbuke maisha ya babu yetu Jaddul Anbiya Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Ibrahim alikuwa akifanya kazi tukufu ya da'wa. Akatoka mji unaitwa Harran, watu wanaabudia kawakibu dunia, nyota hizi, walipinga. Akaondoka zake akaingia mpaka Masri akiwa na ummina, akiwa na mama yetu Sara, ajmal mra fil alam, akiwa na mkewe ni mzuri sana, haijawahi kutokea katika ulimwengu. Mtume asema wanawake wazuri ni mama Hawa, anashika namba moja Umma al-Bashar, kisha namba mbili ni mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim. Hakuna atakayewazidi wawili hawa. Lakini alivyoingia nabii wetu Ibrahim katika nchi ya Masri, hunaka malikun jabbarun ghaniyun shahwaniyun, yani shahwaniyin. Akakuta pale Masri kuna mfalme ni mtata, mtihani wake mzito, hapiti mwanamke mrembo anamtaka yeye, na mkewe Nabii Ibrahim ni mrembo. Akapelekewa na wale shushushu wake taarifa, ambia laqad rahala alaina rajulan wa ma'ahu imra'a wallahi ma ra'ayna ajmala minha, ya mwanamke hatujawahi pona mwanamke mzuri kama yule. Alivyoelewa laqad fajanna junun, alivyoambiwa hivyo kichwa pale pale kimepata moto. Asema ituni biha, kwa gharama zozote msimtizame ni nani huyo, nileteeni mpaka ikulu kwangu. Ambia ana mume wake, ni mke wa mtu. Asema isalu, muulizeni huyo mwanaume, fa in kana zawjun laha, ikiwa kama ni mumewe kweli, natoa amri faqtuluhu, fa'u talab, faqtuluhu, auliwe haraka sana. O Nabii Allah Ibrahim, hii idi ina mambo makubwa sana hii. Nabii Ibrahim akapata taarifa, akamfundisha mkewe uongo uliokuwa mubah kwa dharura iliyokuwepo pale.
Mke wangu nakupenda sana. Wakikuuliza mimi ni nani, usije ukasema mimi ni mumeo, ni hatari. Faquli innahu akhi. Hii ni dora bwana. Hawa ni watu wanatumia mamlaka yao vibaya. Waambie mimi ni kaka yako tu. Kweli wakaja askari, man takunu, huyu ni nani? Asema innahu akhi, huyu ni kaka yangu. Wa man takunu hadhihi, nawe bwana mkubwa, huyu nani yako? Asema innahu ukhti, huyu bila shaka ni dada yangu tu. Asema kwa heri. Wakamchukua mama Sara mpaka akaingizwa ndani kwa Malikun Jabbar. Alipofika pale, fakhalaa bainahu wa bainaha, wakawa wawili peke yao. Yule bwana akavua nguo zake na kutaka kumfanyia machafu mama Sara, mke wa nabii wa Allah Ibrahim Khalilullah, kipenzi chake Allah. Mtume amesema ittakhadhani Allahu khalilan kamittakhadha Ibrahimu khalilahu, Mwenyezi Mungu mimi kanifanya kipenzi. Unajua haya mapenzi yana daraja zake. Mtu akiwa habibi wako, akiwa habibi, mtu ambaye lako unamueleza, au mapenzi yakipatikana baina yenu, huyu anakuwa habibi tu. A'la alhub khalil khul, ikizidi hapo la siri unamueleza yeye, huyu anakuwa kipenzi cha ndani, huyu sio habibi, anakuwa ni khalili. Watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim ni kipenzi chake, hakumpenda kwa sura yake. Kana Ibrahima umma qanitan wama kana minal mushrikin. Mtu mmoja alishabihishwa ni jeshi la dunia nzima, amejiwakilisha kwa sababu majukumu yote ya kidini alikuwa sabaquna fiha, mstari wa mbele hapa, akaupata uwalii, akawa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na yoyote maahu fursa, anayo nafasi, akitaka anaweza akawa hivyo. Je, Mwenyezi Mungu kipenzi chake atamwacha adhulumiwe? Nani kasema? Mama Sara akawa anataka kukamatwa baadhi ya sehemu fulani fulani za mwili wake. Hii ni hatari, na mke anauma, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba, mwanaume ana wivu, mwanaume hapendi kushirikishwa, mke wake ataka awe peke yake. Akaomba dua Mama Sara akasema, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyika Ibrahim wa hassantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir ya rabbal alamin. Ikiwa unatambua mimi nimemwamini mwanzo nabii wako Ibrahim, na mimi sio khaina, sio mwashirati, nimehifadhi mwili wangu kwa ajili yake nabii huyu. Alhurra tamutu juan wala takul bithadiyaiha. Sisi wanawake wa Kiislamu, ya Rabbi, unajua tupo tayari kufa njaa, hatuwezi kula kupitia matiti yetu ya Rabbi. Huyu ana kila kitu cha kidunia, ni mfalme wa nchi. Ibrahimu hohehai hana chochote, lakini namheshimu, ni mtu mkubwa. Huyu anaongoza viwiliwili vya watu, Ibrahimu anaongoza nyoyo za watu zipate kukuelekea Allah. Mimi nimemwamini kwa kazi yake na nimemuhifadhia amana. Usinisalitishe na kafiri huyu, usimpe mamlaka akanifanyia anachokitaka. Sina nguvu na mume wangu ametezwa nguvu, unanisuru vipi ya Rabbi? Anta malja almuslimin fi hammin wa karbin wa huznin tastajib lahu duaahu wa tufarrij humumahu farrij humumi wa ghumumi ya Rabbi, nitetee ya Rabbi. Basi yule bwana akapeleka mkono wake baada ya dua zile. Mwenyezi Mungu amwambia Mama Sara, mi tayari nishaona mpenzi wangu leo kachukuliwa naye kipenzi chake, nitamdifaa Ibrahim. Inna lanansuru rusuluna walladhina amanu maa, sisi lazima tutawanusuru mitume na wale walioamini pamoja. Alipopeleka mkono wake ilitokea shoti, haijulikani shoti ya umeme imetokea wapi. Laqad shullat yaduhu wa rijlihi, akapata saktatu dimaghia kubwa pale pale, akapata stroke kubwa, ubongo ukachanganyika na damu, mdomo ukaenda upande, maradhi mabaya haya.
Akapata kiharusi, akapata kiharusi, akawa hoi mfalme, nguvu zote zimemwishia. Mwenyezi Mungu sijui kapeleka askari gani. Walillahi junudu samawati wal ard la ya'lamuhu illa hu. Mwenyezi Mungu ana askari kila upande. Akawaita wale askari. Mama Sara akasema, mbona hashughuliki, anacheza shere? Yule bwana akamwambia, ya ummi fukini, dada, kuna kitu najua nilikuwa nataka kukudhulumu, kuna kitu kimetokea, fukini na kuomba unisame, niombee. Mama Sara akageuza shilingi upande wa pili, asema Allahumma la yaqtuluni bisababi, naomba umpe afya, wataniua hawa, bado nipo kwa hatari, wataona pengine mi mchawi. Fafukat, dakika moja tu mkono ukawa mzima, akawa mzima kabisa. Lakini uzinzi ni maradhi, itokee rehema ya Allah kuyaacha. Bado hajakoma, fatumia ilaihi, akawa napupa tena, anataka kumpapasa Mama Sara. Fashullat min jadid, akapoza upya tena mwili mzima. Mama Sara akamwambia, wewe usituone sisi ni watu wa kawaida, utapotea zaidi ya hivyo. Asema basi khalas, fukini, naomba uniweke sawa kidogo, mambo haya yaishe. Tasalahna, tushafanya musalah. Alivyokuwa mzima akawaita askari wote, ambia vipi, kushafanikiwa? Ambia la, mchukueni bibi muondosheni. Wallahi ma jitumuni bi insan innama jitumuni bishaitan, hamkuletea binadamu, mmeniokotea. Wallahi mmeniletea jini, aitaka kutoa uhai wangu. Asema wallahi si jini wala si shetani, ni walia wa Allah na ni mke wa kipenzi cha Allah, Ibrahimu Khalilullah. Akasema huyu ni mkewe Ibrahim. Ambia naam. Ambia la, na ujabari wangu naomba unitie, nitie. Akaambia uhdiki wallah, nataka nikupe gifti bila ya fitna. Akampa pesa hizi, utalea pamoja na mumeo, una maiyatullah, Mungu ni wenu wewe na mumeo, na nyinyi si watu wa mchezo. Sijatulia, lakini leo nimeamka vibaya, nimeingia namba mbaya. Lakini pia lazima nikupe jariatan, house girl. Ameitwa jari kwa sababu ya kwenda huku na kule. Mchukue huyu mwanamke anaitwa Hajar, nendeni zenuni, nendeni mama kwa amani. Akatoa askari akaambia asidhuriwe, apelekwe akabidhiwe mpaka kwa mumewe. Wanamkuta Nabii Allah Ibrahim anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamdhukuru Allah kwa hisia, wala dhikrullahi akbar. Na anasema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitakukumbukeni. Kila saa ya Rabbi nakutaja unanikumbuka, naam, nipo pamoja na wewe Ibrahim. Anatokea mke wake, ambia madha hadath, maji yamemwagika, kumeendeleaje huko? Asema kafani Allah, Mwenyezi Mungu amenitosha. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, anayetawakkal kwa Allah, Allah yuwamtosha. Atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, wallahi Allah hawezi kumtupa. Ni wasiwasi wetu ndugu zangu wa Kiislamu. Mama akiwa na mtoto kakijikojolea, kajitia matope machafu, alafu yule mtoto akiwa anataka kurudi mikononi mwa mama yake, basi mama hawezi kumtupa akamwambia hey, mchafu kaa huko huko. Huyu mama atakuwa na matatizo. Lazima atamchukua yule mtoto, atamweka katika matiti yake kwa mapenzi. Mwenyezi Mungu ni zaidi ya hivyo, ukirudi kwake anakupokea kwa haraka. Kasema mwenyewe, ukinijia mimi kwa shibri, mimi nitakujia kwa dhiraa nzima. Ukinijia mimi unatembea, mimi nitakukimbilia. Huu ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutafuta kufungua kutafuta kesi kwamba mke wangu anadhulumiwa. Ibrahim alimkimbilia Allah, na Allah asema fafirru ila Allahi khifafan wa thiqala, kimbirieni kwa Mwenyezi Mungu kwa mazito na mepesi. Tumkimbilie yeye, hawezi kutuacha. Na watu kwa sababu wana wasiwasi wa riziki, Allah asema nitatoa riziki, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Anayemtegemea Mwenyezi Mungu atampa pale ambapo hata hana mahesabu hayo. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan au yaj'al lakum makhraja, mkimtegemea Mwenyezi Mungu atafungua milango ya kila aina. Wakaondoka zao. Mwenyezi Mungu huwa hakupi yote, ni mtihani wa Allah. Ibrahimu akafikia stage Khalilullah, ana mkewe Sara, wamepata hausigeli, mfanyakazi wa ndani. Sara alikuwa ni mrembo, lakini alikuwa na tatizo moja zito sana, alikuwa ni akima, alikuwa ni mgumba. Na hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wayahabu liman yashau dhukur, anayemtaka anampa watoto wa kiume. Wayahabu liman yashau inatha, anayemtaka anampa mtoto wa kike. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anamchanganyia wa kike wa kiume, na anayempendelea anampa utasa. Na hasa hasa hili jambo la utasa limefungamana sana na mitume, kwa sababu ndoa matunda yake ni watoto. Lakini mitume wakijaribiwa kwa mapenzi, kwa sababu idha habba Allahu rajulan fabtala, Mwenyezi Mungu kipimo cha mapenzi akikupenda anakupa mitihani. Na Mtume akasema shaddul bala'u minan nasi thumma salihuna thumma al-amthal fal-amthal, wenye mitihani mikubwa kati ya watu ni mitume, kisha waja wema wanaojifananiza na mitume, kisha mfano wake. Na hapa kila mmoja ana maswaibu yake. Hivi ndio Mwenyezi Mungu katuumba katika hali ya sura ya namna kama hiyo. Ibtila ya lazim. Watu wengine hudhani labda mitihani wanapaswa kupata wasiokuwa Waislamu kwa sababu wanakula riziki ya Mwenyezi Mungu na hawamwabudu. Mara nyingine Muislamu akawa na dhiki zaidi, lakini ajue Mwenyezi Mungu ananipenda na Mwenyezi Mungu anampenda. Nabii Allah Ibrahim akafika umri wa miaka 83. Huyu ni mtu mzima, hakupata mtoto. Kuna maneno ya kejeli, kukitokea jambo la mgambo la mgambo limelia, asokuwa na mwana bebe jiwe. Haya maneno yanauma sana mtu ambaye hajapata kizazi. Ibrahimu ana mapenzi makubwa na mkewe, na mke wake watu wanamsema chini chini. Mitume huaga hawanaga maradhi ya busha ngirimaji ile, mitume hawanaga maradhi ya utasa. We mwanamke ndo huna kizazi, na ni kweli alikuwa hana kizazi. Sara akasema naumia wanavyonisema, lakini mimi nasema insha Allah, huyu mfanyakazi wangu hausigeli wangu, mimi nataka umfanye sukhria wako. Zamani sheria hiyo ilikuwa iko, umfanye sehemu ya mkeo, pengine Hajira akakupa uzazi. Ibrahimu akamwambia, haya maneno umeyafikiria? Ambia yananiuma na kupenda na wivu nao, lakini ufikiri itakuwaje mume wangu? Kuna maneno wanawake mara nyingine yanaumiza. Naona ushachoka kuishi na mwanaume mwenzio, maanake mimi kama mwanaume tu sizai, mwanamke huyu na akizaa yeye nitalea. Ibrahimu asema basi inshallah, wacha tutawakal kwa Allah. Alivyotawakal akamtumia Hajira kama mkewe. Haukupita muda, Hajira Mwenyezi Mungu akampa kizazi, akashika mimba, mimba ikakomaa mpaka akafikia saatu makhadha, muda wa kujifungua. Hapa mama Sara akapata udhaifu, akasema mapenzi yote ya Ibrahim wallahi yataelekea kwa Hajira, atakuwa hanipendi tena. Mapenzi yanauma Waislamu, mapenzi ni jambo kubwa, na haya mapenzi wa mwanzo kudili nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema man yartadid an dinihi, watu wakiacha dini ya Kiislamu, fasayati llahu qauman, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine, sio yusalluna wa yatasaddaquna bifudhu, sio kuja kuswali sana na kwenda Maka. Lengo yuhibunahu, wampende tu Mwenyezi Mungu na yeye awapende. Mapenzi, mapenzi. Na hapa msikitini watu wakipendana mambo yao ni makubwa, na watu wakipendana majumbani mambo makubwa. Kwa hiyo mama Sara akaona haki yangu ya mapenzi itagawanywa au nitakosa. Akaanza kuwa na wivu. Ule wivu akamwambia Ibrahim, kwa sababu mimi ndo umenioa, yule ilikuwa ni sufuria wako na nimekupa tu, kuanzia leo mimi nafsi yangu imeshindwa, sitaki uwe na ilaka yoyote na Hajira. Akasema unakumbuka Hajira tulimwambia Mimi nakutaka. Hajira alijitahadharisha akasema, unanipenda kweli? Kwa sababu nami nikimpenda mwanaume nampenda, msiniumize, isije kaa ukaja kunichukua ukaniacha, mfano wake wanawake wanavyosema. Leo hii unaniambia ni mkate na nishamtia na ujauzito, itakuwaje? Ambia itakuwa hivyo hivyo, kama hutaki niache mie, naondoka zangu. Hapa pia muelewe, kuoa na kuongeza mke wa pili na watatu si kibarua kidogo. Wanawake wanaumiza, wanawake wanatingisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitingishwa na wakeze 9 mpaka Mwenyezi Mungu wallahi akaingilia kati, akaona huyu nisipoingilia angeharibikiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba Ibrahimu mtu mzima akachanganikiwa mpaka akawa anakatazwa kwenda kule. Basi akienda Hajira anamwambia Ibrahim, wewe unaniletea matatizo na tumbo hili, na hivi sasa ukija mkeo atakuja kunisema mimi sipendi. Basi anachukua mpaka lile fagio, anafagia zile nyayo za Nabii Allah Ibrahim. Kila siku ni kulia na huzuni. Mwisho kabisa Ibrahimu asema, hapa nina mtihani. Nabii wa Allah analia, analia, asema nishakuwa mtu mzima, miaka 83 ni babu. Halafu kule kwetu mimi nimefukuzwa kwa msimamo wa dini, kafukuzwa kwao. Ndani ya Surat Maryam Allah akasema, akamlingania baba yake, la taabudi shaitani inna shaitana kana lirrahmani asiya. Mwisho mzee amzia, araghibun an alihati ya Ibrahim, unachukia haya miungu yangu we Ibrahim. La illam tantahi, kama hutaacha, la arjumannak, nitakupofua kwa mawe, wahajurni maliya, na hapa nyumbani unaondoka. Alifukuzwa nyumbani Nabii Allah Ibrahim. Sasa nitampeleka wapi mtoto wa watu? Akasema, mida Mwenyezi Mungu aliniokoa kwenye kesi ya kutaka kubakwa mke wangu, sina wa kumkimbilia, afirru ila Allah, wacha nirudishe hii picha kwake. Akaambia Hajira, ilhaq. Hapo Hajira amejifungua, Ismail ni radhi, ni mtoto wa siku 2-3 wa kunyonya. Akaambia unga msafara twende. Ila aina Ibrahim, wapi? Ambia we twende, usiniulize mama, we twende, tayari kichwa changu kimechanganikiwa. Sara naye analia huku hana mtoto. Kila saa sema dua zote nimeomba, ewe Mola wa Ibrahim hunirehemu tu. Akimtizama anamhurumia, ambia mke wangu, si uwezo wangu, mimi ningekupa mtoto wallahi. Ibrahim analia, Sara analia, Hajra analia. Akampeleka sehemu ya ajabu, hana uwezo, hana mamlaka. Akampeleka katika ardhi ambayo la jalisa wala sharika wala anisa. Akampeleka sehemu hakuna hata jirani, porini, wala sharika, hakuna wa kushirikiana naye, wala anisa, wala hakuna pengine hata redio ya kumliwaza kidogo. Ni ardhi imejaa mawe, imejaa pori, porini kabisa. Akaambia tumefika. Hajira haelewi elewi pale. Ibrahimu akaenda hatua karibia 40. Hajira anamkamata, mbona sikuelewi, mbona husemi chochote? Anaona haya kumwacha, na Sara kaachwa sehemu mbaya sana. Mwisho kabisa, mbona sielewi? Ambia mimi naondoka Hajira. Akaambia maa man tatrukuna hahuna ya Ibrahim, baada ya kunzalisha sasa uende labda kuishi na mkeo, umenitoa kwenye miji ya watu kabisa, umenileta hapa porini, unaniacha na nani na mtoto mdogo? Au ndo nimekusudiwa kuuawa hapa? Ibrahimu asema maa Allahi alwahid alqahar, walillahi ardhu jamia, ardhi ni mamlaka ya Allah na kuacha wewe na Mola wako. Alivyosema neno lile, Ismail na uchanga kama kahisi kitu, akalia kilio kikubwa mpaka kikamshtua Ibrahim. Alivyosikia tunaachwa, basi Hajara akamchukua mtoto wake akamweka katika kifua chake, akaambia, mwanangu, sisi tumeachiwa Mungu, babako anaondoka. Wakawa wanalia sana kwa huzuni. Ibrahim naye akalia.
Akaona sasa huu ni mtihani mkubwa, akaanza rabbana anni askantu min dhurriyati min wadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu sala faj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yarji'un. Napata tabu kidogo, lakini nitajitahidi kwa sababu alipata mtihani mzee wetu Ibrahim. Jiwekeni nyie position ya Mama Hajira, naye ana roho na ni mitihani mikubwa. Inasikitisha sana. Ya Rabbi, familia yangu mimi nimeiacha katika jangwa, hakuna hata mti wa matunda ya Rabbi. Sasa mimi ningeweka wapi? Lakini inda baitikal muharram, hapa kuna senta, kuna nukta, baadaye utakuwepo msikiti wako mtukufu wa Maka. Mimi nimeona nimewalete katika kiwanja cha msikiti, angalau wasimamishe sala, wewe waruzuku matunda ya Rabbi. Mimi sina cha kufanya ya Rabbi, mimi naondoka, simtizami Hajira. Ibrahimu, Ibrahimu unaondoka? Mbia ya Rabbi, mimi simjibu. Ibrahimu huyo akaondoka. Aliwaletea robo lita ya maji na tende kidogo na chakula kidogo. Basi Hajira akarudi akiwa mahazunat, ana huzuni nyingi, akawa anakaa pale analia. Akachukua maji anataka kumpa mtoto wake Ismail. Yale maji, Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai, yakamwagika chini yale maji. Akataka kumpatia kile chakula, vumbi jangwani ukazuka mchanga, hakiliki kile chakula. Ikabidi ampe matunda ya tende. Tende na kifu kwa mtoto mdogo, maana yeye mwenyewe hajala, maziwa hayatoki. Mtoto wa siku kadhaa anaanza kulishwa chakula. Ile tende ikamkinai Nabii Allah Ismail, akashikwa na kiu kikubwa sana, akatoa kilio ambacho kilimtisha sana Mama Hajara, kilio kizito, kwa sababu hawa kina mama ni mahodari. Mwenyezi Mungu kawajalia wanajua kufasiri vilio vya watoto. Akilia hivi sasa anajua huyu mtoto usingizi, anajua huyu mtoto anaumwa, anajua. Kwa hiyo alitambua, akawa na wasiwasi, akimtizama baba yake anaona kwa mbali anaondoka, hawezi kumfata. Mtoto huyu ndo ananifia hapa. Akawa anatizama kila pahala kupata ishara ya maji, akawa hapati. Akaanza kukimbia hovyo. Kuna milima miwili kule Maka ipo, majabali mawili yamekaa kama nguzo mbili, kuna mita kadhaa, ni ndefu, si sehemu fupi. Kwa kuchanganikiwa akaanza kwenda hovyo, saba ashwati Safa na Marwa. Allah sema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu fa inna Allaha shakirun alim. Inna safa wal marwata, kahi milima Safa na Marwa, min sha'airillah, ni katika alama kubwa. Pana mambo mazito sehemu ya Safa na Marwa. Ndio maana Mtume Muhammad Safa na Marwa alivyofika sehemu ile alipata kuomba dua masaa 4. Bwana Mtume Muhammad kila haji akifika pale aombe dua pale. Mama Hajira akaenda Safa, anapanda juu ya mlima, pengine ataona maji, hakuona. Akashuka akaja Marwa, akatizama, pengine hakuona. Alienda mara 7. Ukienda hivi na ukienda 1, 2, 3, ilivyofika mara ya 7 akasikia kelele za maji. Maji yakitoka kwa spidi ya ardhini ana kelele zake. Kuja kutizama, akakuta kwenye miguu ya Nabii Allah Ismail amepiga piga visigino, yakatoka maji. Haklia mtoto huyu, ardhi hii ya mawe anaweza kutoa maji huyu? Mara nyingine Mwenyezi Mungu ataka sababu, ulama wanasema kwa sababu ni kipenzi cha Allah na kaletwa na mja wa Allah, basi Mwenyezi Mungu alimwambia Jibrili, umeona ile picha? Umeona? Nenda haraka kapige ubawa wako, katoe maji ya ajabu. Akaja akapiga bawa lake, yakatoka maji.
Yalivyotoka yale maji, Mama Hajir akaanza kuyazuia kwa mikono yake, akaambia mau zamzam zamzam. Ukisema zamzam ake tulia tulia tulia, zamzam zamzam. Pale Mtume akamwombea dua Hajir, asema rahimallahu umma Ismail Hajir, Mwenyezi Mungu amrehemu sana mama yake Ismail Hajir kwa kusema zamzam wa zamzam tajiri. Asingesema hivyo yote angeenea ulimwengu mzima maji ya Zamzam. Yalivyotulia yale maji, yalivyotulia yale maji, akawa yale maji anakunywa, akamnywesha mtoto wake. Alivyomnywesha mtoto wake yale maji, baadaye kukatokea kabila la Jurm kutoka Yaman, wakapita sehemu ile, wakaona ndege wanatua. Wao walikuwa wakihama kutafuta maji. Sasa ndege wanatua kwenye maji, walivyofuata pale wakamkuta Ismail na mama yake Hajir, wakaomba kuishi pale, wakakaribishwa, mji ukaanza kukua na wakaomba maji. Hajir akaambia, ama ishu ya maji itabidi mlipie. Ikawa ni kitega uchumi cha mama Hajira maji yale. Na baadaye Nabii Allah Ismaili alikuja kuoa katika lile kabila la Jurm. Haya maji ya Zamzam ni maji yana miujiza. Miujiza yake ipo kama ifuatavyo. Waingereza waliyachukua kuyapima, wakaona kuna calcium ngapi, chloride ngapi, water guard ngapi, wakayakuta ni maji yana vitamini nyingi sana kuliko maji ya kawaida. Na maji ya Zamzam ni maji ambayo kwanza hayakauki. Leo ukifika pale Makkah Mukarram, kwenye msikiti wa Maka kumezungushwa matenki na koki, kote kumejaa maji. Na yale maji kuna magari kama yale ya mafuta inflammable, matenki yanachukua yale maji yanapeleka Taif, yanayepeleka nchi mbalimbali. Na yale maji watu wakiwepo pale wala yali na ash, siku 10 zote za hija watu wanakunywa yale yale, na wengine kukoga yale yale, na watu wote wanakusanyika dunia mzima pale wanachota. Huyu anaondoka na lita 20 hayaishi. Huwa sisi tukichimba kisima kama ni mita 5 tunakasimia yale maji yake, zile lita zake zikiondoka zaidi ya hizo huwa yale maji yanapotea. Nikuulizeni, maji ikwe Mashai nzima muitafute kwe Mashai, tuilete dunia nzima hapa inywe maji ya kwe Mashai, yatatosha maji haya? Lakini pale Maka kila yakichotwa kana kwamba hayakuguswa, yanajaa tena maji ya Zamzam. Na Mtume asema mau zamzam lima shuribala, haya maji ya Zamzam ni ile nia utakayonywea. Ukitia nia una maradhi unapoa. Imamu Shafi rahimahullah siku ya mwanzo anakwenda Maka, cha mwanzo kakamata kile kilita cha maji ya Zamzam, akasema ya Allah, kama qala nabiyuna Mustafa Muhammad, mau zamzam lima shuribala wa ana ashrabu bi thalatha ya Rabbi. Haya maji kama alivyosema Mtume, nia utakaonywea. Haya maji yana miujiza, yana historia. Mimi nia zangu tatu: awalan liljanna walililmi wa an armi, na kuomba ni kinywa tu maji ya Zamzam moja kwa moja nipeleke peponi. Mimi na wewe ukishika maji ya Zamzam, hasa uwe mbongo kama mie, unajua nia zako, ya Rabbi na kunywa nijalie nguvu za kiume. Sijui hata kuna matatizo gani katika ulimwengu, kuna matatizo makubwa sana. Niingize peponi ya Rabbi, unipe elimu, unipe shabaha kulenga mikuki. Imamu Shafi kwa taarifu yake asema, wallahi haya mawili nilomuomba Allah kanipa, ilo la peponi anajua mwenyewe, lakini haya mawili kama ni elimu nilokuwa nayo mimi Shafi, hahuna kama taraunani, Allah, kama mnavyoniona fatwa zangu. Imamu Shafi alikuwa ni baharul ilm, genius abqariyan fil hifdh. Alikuwa akisoma pahala, kama hataki kusoma anaficha macho yake, akiona tu anahifadhi bila kukusudia. Zaidi ya hadithi milioni za Mtume Muhammad zipo kichwani mwake. Alikuwa lughawi, mtu anajua vizuri sana lugha ya Kiarabu, mpaka akitoa darsa za sheria na fikihi za kawaida, nuhatun, wale watu wa nahau, ulamau nahau, walikuwa akija kwa Shafi wanasikiliza. Akamwambia, nyie watu wa nahau sio mashuhuri kwa somo hili la fikihi, mbona mmenikusanyikia? Anasema tunasoma lugha, yani hizo lugha unazozitumia si kuna vitu tunaongeza katika lugha hapa. Haya ni maji ya Zamzam, we unaomba nguvu za kiume, wewe angalia maji ya Zamzam. La pili ni kuhusiana na shabaha. Haya ni maji ya Zamzam.
Mama Hajira akakuwa pale. Baada ya miaka 9, baada ya miaka 9, riwaya nyingine baada ya miaka 11, Nabii Allah Ibrahimu akaja kwa mara ya pili kuitizama familia yake. Alivyokuja kwa mara ya pili kuitizama familia yake, akamkuta Nabii Allah Ismail ni mtoto wa umri wa miaka 9. Miaka 9 mnaifahamu Waislamu, angalieni watoto hapa. Miaka 9 au miaka 11, kwa hiyo naongea kwa mithili ya watoto wa umri huo. Alivyorudi pale, wala Hajar hakumpokea vibaya. Siku zote umetuacha, leo umesahau nini? Hakumpokea. Na Ismail wala hakusema baba gani wewe, kwa sababu tayari alikuwa ashakuwa na chembe za unabii, na wakajua huu ni mtihani na kuna kheri. Ibrahimu alivyokuja pale akamwambia Hajara, nimerudi mke wangu baada ya miaka hiyo yote, leo Mwenyezi Mungu kanirejesha. Lakini alhamdulillah si haba, nimeomba dua na Sara naye kapoa, Mwenyezi Mungu kamruzuku kampa Ishaq. Mwenyezi Mungu hajatutupa na nimerudi mke wangu kwa mapenzi makubwa. Akamwambia Ismail, ataarifuhu, huyu unamtambua ni nani? Ambia la musharifuhu, man hu? Asma hakadha abuk. Wewe ulikuwa ukiniambia kila siku mama, unaniambia baba amesafiri, atarudi lini baba huyu na mimi niite baba kama wenzangu? Maana Ismail kila alikuwa akipita njiani, baba, ambia la, sio baba yako, atarudi baba yako. Si nilikwambia atarudi, Mwenyezi Mungu kamrejesha baba yako. Hakukuwa na simu, lakini alikuwa na tamaa inshallah siku moja atamleta amuone mwanaye. Ibrahimu akampokea mtoto kwa mapenzi, akatoka naye akaenda naye umbali kama kutoka hapa Mvumoi, kama hapa kwa Mashai mpaka Mvumoi, akaenda naye mbali sana kutoka Haram Makka pale, akaenda naye mpaka uwanja wa Mina. Yani tukienda Maka kule sisi tunaenda kuhuisha mienendo ya waja wema. Alipofika kule Maka akamtizama Ismail. Hajara hajui chochote, Ismail hajui chochote. Akaambia ya bunayya. Katika Kiarabu kuna kitu kinaitwa tasghir, kudogesha vitu. Ibni ni mwanangu, lakini bunayya ni kijitoto changu kwa mapenzi. Lakini ya bunayya inni au anni ara fil manami, mimi nimeota usingizini ndoto nikasema ya Ibilisi, naona ikaja tena. Na Ibrahimu alianza statement na maelezo kidogo ya kujitetea, kumjenga mwanaye. Akaambia, mwanangu, mimi nyumba yangu mimi ni nyumba ya mitihani. Hata mimi kukuacha na mamako muda mrefu wallahi sikukusudia, ni nyumba ya mitihani. Akaiorodhesha mitihani. Miongoni mwa mitihani unavyoniona mimi nilishawahi kutiwa ndani ya moto miaka 40. Ilikuwa niwe majivu, lakini Mwenyezi Mungu akaninusuru. Nimenusurika kifo siku nyingi. Baadaye mimi mitihani yangu sikupata mtoto. Baadaye nikamuoa mama yako, yakatokea yaliyotokea mengi. Ambia baba pole sana, ndo maisha. Akaambia na leo nimekuja na jambo kubwa. Yule yule mtoto uzeeni nimempata na kupenda kila siku nikitembea nasema Ibrahimu ashapata mtoto. Ibrahimu Ismaili atakuwa mkubwa, siku moja nitakuja kuwaona. Leo nimekuja anni fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara. Basi nimeona ninakuchinja. Arruya min Allah, ndoto za waja wema zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni amri ya Allah, ananiambia nikuchinje. Ismail atakhayyar, akaambia baba, umenichukua, umenibeba, umenileta mpaka hapa, mimi na wewe ndo mwanzo naanza kukujua. Hizi taarifa mama anazijua? Ambia wallahi hajui chochote, sikumwambia ningeanzia wapi. La haula wala quwwata. Sasa mimi nimeamrishwa nikuchinje. Kiakili hili ni jambo la kumwambia mtoto wa miaka 9, unamtisha. Na hapo Ibrahim katoa kisu, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hata tukichinja kuku itakiwa tusimuoneshe kile kisu. Fa idha dhabahtum fahsinu dhibha, chanjeni vizuri. Leo Ibrahim anamuonesha Ismail kisu na anampa ujumbe, mimi nataka kukuchinja, wewe unasemaje? Na wako wawili.
Si ilikuwa ni vyema Nabii Allah Ibrahim angemvizia mwanae Ismail usiku akamdunga kisu, kisha amwambie mke wake Mwenyezi Mungu aliniamrisha, yangeeleweka. Kwa nini unamwambia? Hawa ni watu wana twawila almada, twawila alfikra, wana fikra za kidini dini. Wewe mwenye fikra ya kidunia huwezi kuwaelewa. Ha huna yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajri ila yaumi alqiyama. Hapa baba alikuwa anataka kumshirikisha mwanawe kufungua akaunti ya thawabu, kupata ujira mpaka siku ya Kiyama. Nikimchinja si nimeamua mimi, basi atapata thawabu mpaka Kiyama. Ismail. Watu wanafunguliana akaunti za thawabu, sio pesa. Watu wafikiriane katika mambo ya kheri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Nabii Musa anaomba msaada, nani nimpe cheo cha utume tushirikiane thawabu? Sina mwingine, sina rafiki, kaka yangu Haruna. Anamfungulia akaunti kwa mbwembwe nyingi kumbembeleza Allah, huwa afsahu lisani minni, anajua kuongea vizuri, mpachike kwenye hili. Si tunapelekana tu kwenye makampuni kwa sababu fikra yetu dunia. Hapo ni muweke hapo, na hiyo ni neema. Si yule mtu alikuja Maka pale akauliza, manu ladhi nu'ima bifadli akhihi, nani aliopewa neema kwa heshima ya ndugu yake? Watu hawajui kujibu swali hilo. Mama Aisha akasema Haruna, huyo ni Haruna ndo alopewa neema kwa heshima ya Musa. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan, hakuwa mukhlisan tu, kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiyan wa qarrabnahu wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Hapa alikuwa hana nia mbaya kumwambia nitaka nikuchinje. Ismail akasema ya abati, tena hakusema ya abi, anamuita ya abati, baba yangu kipenzi. Umesema ni amri ya Allah, if'al bima tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ay minal mutahammalin. Tekeleza, haina haja ya kunishauri mimi, utanikuta katika wasubirifu. Ibrahimu akatingisha kichwa akasema hadha ibnu abi, hadha ibnu abi, huyu ni mtoto wa baba, yani nimejizaa mwenyewe. Ingekuwa kuna khiana, si damu yangu, asingekubali tadhhiya muhanga kama huu. Huyu naye atakuja kuwa kipenzi cha Allah kama mimi, kwa sababu mimi nipo tayari lolote kumridhisha Mola wangu. Nimeitwa umma hadha ibnu abi, hii ni kopi yangu. Akatabasamu. Lakini Ismaili akatoa hutuba nzito Waislamu, na hutuba hii tumalizie idi yetu. Akasema ya abati, ewe baba yangu, ma huwa sabru, nimekuambia nitafanya subra. Nini subra? Subra ka antakula almirara bighairi taabus, subira kama vile kula kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Subira si kitu rahisi. Kwa hiyo naomba fakhudh minni hidayati, nataka nikupe muongozo namna ya kunichinja. Awalan, na kuomba unifunge kitambaa usoni baba. Wewe ni mtoto wa miaka 9, nifunge kitambaa cheusi machoni. Lengo la kunifunga hichi kitambaa, tusipate kutizamana live mimi na wewe, so macho yana message. Ukinitizama kwa kejeli najua, na mimi nikikutizama kwa huruma, pengine ikaingia huruma ndani ya nafsi yako, ukaogopa kuitekeleza amri ya Mola wako. La pili, qayyid yadayya wa rijlayya, nipige pingu, nifunge mikono yangu na miguu yangu, kaila atataharrak, nisipate kupaparika, kwa sababu mimi nachinjwa, lazima nitahangaika. Wa anta msakta sikina liyajrihak, na wewe umeshika kisu kisije kikakutoboa. Yani mchinjwaji kwa huruma zake anamhurumia mchinjaji. Mmeona wapi watu hawa? Hawa si watu wa kawaida hawa. Lakini baba, Leo umevaa mavazi meupe na mahaji wote wamevaa mavazi meupe, umejiandaa kwa ajili ya kunichinja. Sasa bila shaka damu itaruka, na kuomba ukunje hizo nguo zako, kanzu yako hiyo, zisije zikaroana damu, kwa sababu zikaroana damu, ukitoka hapa mimi na kwenda kule Maka baadaye, mama yangu Hajira atakuuliza, mme wangu, hizi damu za kitu gani? Utamwambia ni damu za mwanao Ismail nimemchinja. Atahuzunika sana mama yangu, ataumia sana mama yangu, ulituacha mimi nikiwa mdogo, mimi ndo baba yake peke yake, mimi ndo mama yake peke yake, tumekuwa wawili, wahidan farida. Ataumia, na mimi sitaki aumie mama yangu, ashaumia na mengi, lakini nakuomba nenda ukampe salamu zangu, mwambie waila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, mwambie mimi na yeye tutakuja kukutana katika uwanja wa mahshar siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika hii dunia. Alilia sana Nabii Allah Ibrahim, mwanangu kasema maneno kama haya. Akashika kisu Nabii Allah Ibrahim, anataka kumchinja Ismail. Wallahi anajaribu kuchinja, akatokea babu mmoja amevaa joho na koti, akamwambia Ibrahim, mtoto mwenyewe ni mmoja, hiyo ndoto ulioiota ni ndoto ya maibilisi. Ibrahim, acha kumchinja. Akasema hadha adubullahi Iblis, huyu ni shetani huyu. Akampofua kwa mawe, akambeba mtoto wake akaenda sehemu nyingine. Alipofika pale anajaribu kumchinja mwanawe, akatokea tena yule babu, mimi sikuachi, lazima nitakuambia, lazima tuseme. Akampiga tena. Ndo maana Jamratul Aqaba kule Maka, rami huku tupakawe, tunafanya zaidi ya mara moja, tunahuisha. Kwa hiyo ukifika pale Maka, shakhsiyati, dhikrayati, lazima imani itakupanda ukiona mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atupeleke Maka. Hapo alivyoshindwa Ibilisi, akaenda mpaka Maka kwa mama Hajira. Akamwambia, umekaa tu unajua Mina kunaendelea nini? Ambia kuna nini? Ambia mume wako katili anamchinja mwanao kwa ndoto za maibilisi, yeye anasema eti ndoto za Mungu. Mtoto mwenyewe alikutelekeza naye. Mama Hajira akasema, akamwambia, ikiwa anamchinja mwanawe si mtoto wake mwenyewe, mwache amchinje. Kama anamchinja kwa ndoto za maibilisi, si anachinja mwanawe, mwache amchinje. Lakini wallahi kama anamchinja, make mimi mume wangu hajaniambia kitu, lakini namwamini, kama anamchinja kwa ajili ya Allah, insha Allah hata mimi nipo tayari kusacrifice, kutoa maisha yangu kwa ajili yake Allah. Amchinje Ismail, na mimi nasubiri hata akija na mimi kumalizia na mama yake, mwambie Ibrahimu aje, niko tayari. Hapa akashindwa hapa, akatoka mbio akaenda kwa Ismail, akaambia, wewe umelala tu, baba gani huyu hana hata huruma? Huyu atakuwa baba huyu? Wewe unachinjwa kwa ndoto za madogoli na maibilisi, umekaa tu, wajaidina nyinyi. Ismaili asema, anta lasta arhamu min abi, wewe huna huruma kuliko babangu. Si anamchinja mwanaye, inakuhusu nini we mzee, inachokuhusu nini?
Swaleni Mtume.
Lakini kama ni amri ya Allah, basi huwa mimi naona fahari kuchinjwa kwa ajili ya Allah. Akatoa sauti ya baba, chinja, maliza ye mzee. Kila akijaribu akawa anashindwa, mara akawa anakuja nyuma yake Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Jibril kutoka mbinguni akiwa ameshika kondoo, akianza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio maana hizi takbira zitaendelea, hazitokoma leo. Ambia ya Ibrahim, kad saddaqta ruya, basi usimchinje mwanao, mchinje huyu kondoo. Leo mimi jana nimechinja kondoo hawa, na leo natarajia inshallah ng'ombe. Hizi thawabu zote zimezunguka, zimeenda kwa Ibrahim, zimeenda kwa Ismail, zimeenda kwa Hajira. Wamekosa nini hawa? Na kila anayechinja thawabu zinaendea wao mpaka siku ya Kiyama. Tena ole wetu Angefanikiwa kumchinja Ismail, ingekuwa kila ikifika Idi ni sunna, si kuchinjana. Watoto wa leo ungewapata wapi? Ingekuwa leo tarehe ngapi? Hapa nyumbani hapa siwezi kukaa hapa. Mwenyezi Mungu atujalie imani zao. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min samai lahu wa fudul khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك واحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'daaka a'da ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum Allah. Inshallah, Eid mubaraka wa jazakumullahu khairan ahsana al jazaa wa jazaa. Shukran.